Naam, ni wakati wa Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, najua wasubiri pale kujua mambo vipi katika hizi Pitapita za kwangu. Na hii leo basi niruhusu tupate kuenenda vipi. Naam, katika zile Pitapita za kwangu mpendwa msikilizaji, kuna maeneo kadha wa kadha ambayo niliweza kufika. Na niruhusu basi nianzie katika eneo la Amagoro kule Malaba. Malaba, yani Malaba, ambapo inasemekana kwamba dereva mmoja aliacha basi kando ya barabara na kwenda zake akidai mdosi alipuuza simu yake. Yaani unajua sijui watu kula nini wengine, kwa sababu mdosi wake achukui simu yake, na si kwamba amekataa kumlipa, yaani mdosi wake achukui simu. Wewe umebeba wateja kule Malaba, alafu unaweka basi kando, na ukishaweka basi kando unaacha ndani wateja, unaishia. Kisa na maana mdosi wangu achukui simu yangu. Ai, shwali. Watu wanakula vitu zingine ambazo si nzuri. Ni eneo la Magoro, kule maeneo la Malaba. Naam, nikatoka kule nikavuka mpaka kule Abosi, kule Sotik, ambapo si kuna jamaa mmoja wa hapa alisutwa kwa kuwapokonya wageni chakula kimakosa akidhani ni masazo katika hafla eneo hili. Inaarifiwa kwamba jamaa huyo anaumbwa wengi na hafla inapokuwa kijijini huwa anajihamia ama anajihami na gunia ili angalau aweze kujichukulia chakula. Lakini la ajabu ni kwamba alienda kwenye sherehe kabla iishe, yeye anafikiria tu watu wameshabakisha chakula. Kwa hivyo anaenda, wageni wamekaa, unajua vile unakula chakula, unaweka kwa meza, unatulia kidogo. Kwa hivyo naye kwa sababu anaona watu ala ni kama umetulia, anaenda anachukua hiyo chakula akijiwekea kwa gunia. Akamwambia, wewe, yani unatunyang'anya chakula? Kumbe ni kufikiria kuhusu mbwa wake. Tafadhali, kama huwezi walisha vizuri usifuge wengi. Fuga wale ambao utaweza kuwalisha vizuri, si wengi sana. Kwa hivyo huyu anang'ang'ana kutafuta chakula kisa na maana amefuga mbwa wengi. Kwa hivyo unyang'anya watu chakula. Ni eneo la Sotik. Ni vile tu anapenda mbwa. Haya, kando na hayo, yes, nikavuka mpaka eneo la Tegak kule Bomet. Watu wa Bomet mko, watu wa Bomet. Nenda Bomet. Huko Bomet nilipofika kule Tegak, kuna jamaa mzee mmoja, buda mmoja wa hapa, alizua kicheko aliposita kutamka jina la mkewe wakifanya upya ndoa yao. Duru zasema kwamba mzee huyo alioa miaka mingi iliyopita kwa njia ya kimila, na juzi pasta wa kanisa la hapa alimtaka akubali afanye harusi takatifu. Alifurahi na kuunga mkono wazo hilo. Na ilipofika siku ya harusi, nasema mimi Victor Mandala na kuchukua so and so kuwa mke wangu wa ndoa, kuwa mke wangu wa maisha, mambo kama hayo. Na walipomwambia yeye arudie, akashindwa jina, akasahau jina mke wake. Ai. Ilifanyika kule eneo la Bomet. Yaani unasahau jina mke wako, really? Na mmeishi na wachana, si wanaoa ndoa. Ni ile kuchemsha. Nachemsha ndoa. Sasa ai. Sawa. Nimeacha. Sasa akisahau jina atasaidiwaje? Unajua ni heri yule, kuna yule ambaye nakumbuka wakati mmoja Rais mstaafu Kibaki akisahau jina fulani la mtoto wake na akasaidiwa na akaambiwa huyo anaitwa Githinji, akasema Githinji na akaendelea. Lakini basi nafikiria labda kwa watoto utasema maybe na watoto wengi ama, lakini mkeo just one wife mwenye uko naye alafu nasahau jina, ama kuna mipango nyingine sijui yalifanyika wapi. Bomet. Ai. Aya, niachie hapo ama unasahau jina mke wako. Na alafu acha nimalizie hapa. Eneo la Kangundo Mukunike, kule Mukunike Kangundo. Sinema ya Bwerere ilishuhudiwa eneo hili ambapo siku na jamaa mmoja aliyekuwa akijishasha mtaani kuwa ameokoka, alipopatikana ametumbukia mtaroni akiwa amelewa chakari. Yaani unajua wewe unapenda tu kujifanya Bwana asifiwe, amen. Unapenda kujishasha sana. Lakini baada ya watu kujua, maana alikuwa mgeni katika eneo hilo, wakajua huyu ni mwokovu kweli kweli, huyu anampenda Kristo, wakajua ameokoka. La kustajabisha ni kwamba baada ya kujulikana kuwa ameokoka, alifika mahala ambapo walimpata ameanguka mtaroni, amelewa chakari. Ama kweli wasema Waswahili, siku ya nyani kushikwa, miti yote huteleza. Yaani jamaa anajifanya mwokovu, akaenda akalewa, ikamlemea, akaanguka mtaroni akiwa amelewa. Utaambia nini watu? Ulisikia wapi? Please, kama umeokoka maanisha katika wokovu, la sivyo kuna siku yaja utapatikana. Tumaanishe katika wokovu. Ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo.
Kama kuna lolote limekuguza pale, make sure umesubscribe ama semezana nami pale chini ya video hii, weka comment yako pale, itakuwa vema, ama pia nitumie SMS hapa studioni, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale, na chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, alafu kando yake kuna notification bell, click notification bell. Na click subscribe, uambiwe no, sign in, sign in na Gmail account yako, itakuwa vema zaidi. God bless you. Make sure umesubscribe, weka comment yako, then click notification bell.